Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Ni sauti yenye kusisimua iliyobeba wimbo ambao si mgeni masikio pa wengi.
Wimbo niliutunga mimi kama mzalendo tu, miaka ile unajua enzi za tano ndio wote tulikuweko humo, tukatunga wimbo huu, lakini mpaka leo nasikia wimbo unasifika kwenye majukwaa, kwenye nini, lakini mwenyewe sina faida nao. Nashukuru hivi karibuni tu mama kanikumbuka sana kwa ule wimbo wangu, kanipa zawadi wala sikutegemea.
Toka utoto ulikuwa una mambo haya ya kuimba ama kipaji tu kimeibuka?
Mimi toka mdogo bwana ilikuwa tuna vibendi vyetu vidogodogo mitaani huko. Na ndio nilipoanza kupiga bendi hizo za mitaani, ilikuwa kwenye harusi nachukuliwa twenda piga mpaka kwenye mwaka 65 hivi tukachukuliwa na bendi ya Atomic Tanga hii. Kwa hiyo bendi ilikuwa ni kubwa, ndio nikapata mawazo ya kutunga wimbo huu Tanzania nchi ya furaha.
Licha ya Tanzania yetu kuwa ni wake maarufu zaidi, lakini ana nyimbo nyingine ambazo huenda hukuwahi kuzisikia.
Album nimetoa nyingi zamani, kwa sisi tukaenda nyimbo kama hivi tunakwenda Kenya Mombasa, zinatolewa Santuri. Na hapa Radio Tanzania ilikuwa ni mikanda tu ile. Na nyimbo zangu ziko nyingi sana. Kama leo nakupasulia, Afidha wangu, kwenda na kupumzika, ziko nyimbo nyingi sana. Afidha wangu we, usinikasirishe mimi we, unachotaka nielezewe.
Wapo wanaotamani kuzifikia ndoto zake, na hilo ndilo linampa hamasa zaidi Mzee Hiza na kumfanya aendelee kutumbuiza mpaka sasa majukwaani.
Sasa hivi bado niko viwanjani. Kwenye densi 77 pale ndio napokwenda. Kwa sababu nitakula nini kule, ndio kama ofisini kwangu. Lakini kwa mama hivi alivyonitunukia nitapumzika kidogo. Sio kupumzika kabisa, nitapumzika kidogo, muda kidogo nikikuwa vizuri nitaingia viwanjani. Ndio ofisini kwangu kule, siwezi kuacha. Kule tuna bendi kule, kufika tunapiga bendi yetu na Revolution. Mimi ni mwimbaji kama kawaida, toka zamani mimi ni mwimbaji kwenye hiyo bendi.
Vijana wa sasa hivi, Mzee Steven, unawashauri nini? Kwa sababu wewe wimbo wako umetunga mwaka 1967, lakini wimbo huo mpaka leo unaishi, unaendelea kupigwa.
Nyimbo zetu zinatusaidia kwa sababu nyimbo zetu zina ujumbe maalum. So siku hizo zetu nyimbo zao mapenzi mara paka kambuka fisi. Sasa zetu nyimbo hazieleweki, lakini kwa vile wenyewe wanavyozieleweka hawana wao ni sawa.
Mzee huyu ana mke na amejaliwa watoto wanne, lakini nani ataendeleza kipaji hicho?
Walikuwa wanaume wawili na wanawake wawili, lakini wote wanawake wapo na mwanamume yuko, lakini mwanamume mmoja yeye Mungu kishamchukua. Kusema kweli bwana, hakuna hata mmoja aliorithi mambo hayo, wote wameolewa, wako kwa waume zao tu.
Nyuma ya maendeleo ya kimziki ya Mzee Hiza yupo mkewe Bi Mariam ambaye amekuwa naye bega kwa bega katika kuikuza familia yao.
Kama mimi hapa ndo nilikuwa nakimbia kila siku nenda kwa Liemba kuja kuongeza kipato cha nyumbani. Kwa Liemba huko tuna peki chokaa kule, kuna mawe kule. Kwa hiyo kila kazi ilikuwa ikitokea kule kwa Liemba mimi nafanya kuongeza kipato cha nyumbani. So namuona mzee mwenzangu yuko kama hivi. Afadhali mimi najitahidi kuliko wewe mwenzangu.
Mariam Shedafa, Habari Weekend.